Antorimanto, Canterinanta, Arimanto, Kentela, Antora, Azera, Anturia Basete, Cantarabaya. Worship God, worship God. Antaridaya, Rindesuriante, Karaba, Shetera, Antora, Zentora.
Tumepandwa kwenye udongo wenye rutuba. Rabababashakata.
Unaweza kunyanyua mikono yako, unaweza kunyanyua mikono yako, unaweza kunyanyua mikono yako. Anza kumwadhimisha Bwana Yesu.
Nguvu zetu.
Mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unatosha.
Yesu ni nguvu zangu.
Riba, shete, kete, rite, setera, antora.
Rasika parabasheketa. Mimi nimepandwa kwenye udongo. Rina Kerina maseketaya, rina mashakataya, korina maseketaya. Tumepandwa kwenye udongo wenye rutuba, hatutaaibika, hatutaanguka, hatutapotea.
In the name of Jesus.
Rabashia.
Antora masiteria konda ramasita. In the name of Jesus, God. In the name of Jesus, Father, we worship you, God. No one like you, Father. Oh, we love you. In the name of Jesus. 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 Amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Karibu keti kwenye kiti chako cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na karibu sana ibadani. Kwa heshima kubwa ninanyenyekea mbele ya uwepo wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya kufika ibadani siku ya leo. May God bless you. May God keep you. Hallelujah. Kuna mambo machache tu ambayo kabla sijasema nitakwambia, maana ni muhimu sana kukwambia. Nilipokuwa nikiomba majira ya jana usiku, na hiki ndicho ambacho kimefanya Mungu akatupa muda wa kuanza sasa hivi. Nilipokuwa nikiomba, niliona picha ya kanisa la watu wachache sana, kama picha ya taifa la Tanzania. Yaani Yesu amekuja kulichukua, lakini ni wachache ambao walikuwa tayari kunyakuliwa na Mungu. And ilinifanya nichukue muda mrefu baada ya kupata ujumbe huo nianze kuomba toba na rehema, nikimwambia Mungu, tupe muda, bado kazi tujafanya. You don't understand. Lakini kwa alichoniambia Baba ni majira yake kuja. Yaani haya ndio majira yake yeye kuja. Kwa hiyo kama bado hauko tayari, ameniambia jiweke tayari. Jesus is coming back. Jesus is coming back. Jesus is coming back. Be prepared. Jesus is coming back. Nasema Yesu anarudi, jiandae. Yesu anarudi, jiandae. Jesus is coming back. Be prepared. Jesus is coming back. Hicho ndicho alichoniambia kuwa anarudi. Na nilipoona picha hiyo, niliona wachache sana wakiwa wako tayari na wengi hawakuwa tayari kwa sababu Ya vitu vilivyokuwa vinawazonga. Na Mungu akaniambia kitu kimoja baada ya kuomba toba. Unaweza kushangaa hiki imenichukua zaidi ya tangu saa 10. Nimeondoka hapa saa ngapi nilikwambia? Unaweza kutumia microphone tafadhali. Nimeondoka hapa saa 10 usiku na sikuweza kupata usingizi. Unanielewa vizuri? Sikuweza kupata usingizi nilivyoona picha ya haya maono. Nikaanza kupush, kusukuma. Nilianza kusukuma sana. Mungu akaniambia niwaambie mabinti, niwaambie vijana, be prepared. Jesus is coming back. Jesus is coming back. Be prepared. Jesus is coming back. Siku hiyo mchungaji wako hata kuwepo. You are prophet, you are apostle and everything. Hakuna kitachokutetea. Your house, your car, your biological children hawatakutetea. Eiza Mungu akuchukue uende naye kwa thawabu ya matendo mema uliyoyafanya, au ubaki duniani. Eiza ukaurithi ufalme wa Mungu wa milele, au ukachomwe na moto siku zote. Be prepared. Na ujumbe huu nilikuwa mgumu sana kwangu. Imenichukua muda mwingi sana kukaa mbele za Mungu usiku kucha. Kuna muda nilikuwa nasikia muda umekuja wa kuja kanisani niongee na watu, ila mzigo bado hujaisha. Kwa nisingekuja tu kuongea na wewe, kwa sababu mimi naona ni muda wa kuja kuongea na wewe, ila Mungu alitaka kwanza nimalizane naye sirini. Alafu ilipofikia majira ya saa 9 saa 7 usiku, nilikuwa nimekaa hapa kanisani, nikaanza kuambia mabinti zangu na wale wanaokaa hapa kuwa hizi ni nyakati za mwisho, and pray. Nilikujikuta ninawaambia maneno mazito, and them they cried, kwa sababu sikuwahi kuambia maneno hayo, lakini hawakujua mimi ninaona nini mbele. Na hii ndio picha tangu siku hizi zote Mungu amekuwa akinionyesha kuwa yu karibu kuja. Hizi ndo zile nyakati za mwisho. Kujiandae kwa kila hali na mali, kuhakikisha atakapokuja unakutana naye. Kama umekaa na mtu, muulize swali hili, usimuone aibu. Muulize, je, Yesu akija utaenda au utabaki? Unaweza kumuuliza swali la msingi sana. Unaweza kumuuliza swali la msingi sana. If Jesus Christ, ikitokea leo ndo siku ya mwisho, ikitokea leo ndo siku ya mwisho, je, utakuja, utachukuliwa au utabaki? Kuna muda mimi nilikuwa najidoubt kuwa inawezekana nikabaki kwa sababu sijaifanya kazi yake kama yeye anavyotaka. Sasa jiulize swali, ikiwa mimi ninajidoubt, what's about you? Yaani mimi nikijichukua, nikijiweka na miaka 13 ya kukaa mbele za Mungu, nilikuwa naona kama ni kama haitoshi hivi. What's about you? Ila Yesu anarudi. Linda utakatifu wako.
Mahusiano na Mungu wako usiyapoteze kirahisi. Anasema Paulo, ni kipi kitanitenga na Kristo? Ni kipi kitanitenga na Kristo? Nisomee andiko hilo. Anasema ni kipi kitanitenga na Kristo? Nataka nikuulize, kipi kinakuzuia usikutane na Mungu? Maana hizi ndo zile nyakati za mwisho. Kipi kinakuzuia? Kipi? Ni njaa? Kwa sababu ya njaa? Ni njaa kwa sababu ya fedha? Ni nini? Ni nini kanisa? Ninaongea maneno haya kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Kipi kinakutenga na Kristo? Ni nini kinakutenga na Kristo? Nini kinakuzuia usikutane na Mungu? Listen my friend, usizuiliwe na chochote kukutana na Mungu. Usizuiliwe na chochote kukutana na Mungu. Najua natamani kupona. Kupona ni muhimu sana. Najua natamani Mungu aweke sawa sawa mambo ya nyumba yako, ni muhimu sana. But don't forget kujenga mahusiano na Mungu. Almost a week silali. I'm praying for the church. They know. Almost a week. It's not a week, almost a month. Lakini ukija kuniuliza kuna chujio ya siku ya mwisho, namwambia God, we need your mercy. We need your mercy. We need your mercy. Kila niamkapo asubuhi najiuliza swali hili, nikifa leo itakuwaje? Nisomee
Warumi 8 mstari wa 35 unasema,
8:35 inasema,
ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
wait, nani? Kwanza ni mtu, ni nani atakutenga na upendo wa Kristo? Nani ni mtu?
Je, ni dhiki
Alafu sasa mtu, alafu anaitwa mtu dhiki,
au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
mtu shida, mtu adha, au njaa, au uchi, au hatari, au panga, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako wewe tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Haya ni maneno mazito sana. Haya maneno yananisababishaga hata kama kuna chakula nisile, nikakaa tu uweponi mwa Mungu. Haya maneno yananisababishaga hata kama kuna chakula kizuri, nasema let pray, let pray. Stand up please church. Nataka tukaombe toba na rehema, tukimwambia Mungu utuandae kwa ajili ya siku ya kukutana na wewe. We need to pray. Na tuombe hili moja. Mwambie Mungu tuandae tukutane na wewe tukiwa salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. We need to pray. Mwambie Mungu usikumbuke makosa yangu yote. Usikumbuke. Kama nyosha mkono wako juu.
Hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama?
Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa. Everybody sing again. Kama unge hesabu ni nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa
Nenda kaombe Mungu rehema kwa ajili ya muda ulioishi na uliopoteza nje ya mapenzi yake. Nenda kwa ajili ya muda uliopoteza, muda uliopoteza, muda uliopoteza, muda uliopoteza, muda uliopoteza. Unaweza kwenda mbele za Mungu, unaweza kwenda mbele za Mungu ukimwambia Bwana, ninaomba unisamehe. Bwana, ninaomba unisamehe. Yesu, ninaomba unisamehe. Samehe Mungu kwa ajili ya muda. Umenipa muda niwe mama niwe baba, lakini nimepoteza huo muda. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe kama kanisa. Mungu tusamehe Bwana. Mungu sema ya kuwa wengi walikuwa wako tayari. Mungu nisamehe. Inawezekana Bwana hatukuwapa chakula cha kutosha. Inawezekana Bwana anterimantoria hasiri kenta andoria basete kentara mantora anderia basatore kante ribashete kentara mantera antariketa andositera anterinanta. Mwambie e Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. E Bwana Mungu wa majeshi, usiponihurumia wewe, ni nani atanihurumia? Usiponihurumia e Bwana, ni nani atanihurumia? Mwambie tu Mungu, mwambie tu Mungu kwa nimekuja mbele zako Baba, nimekuja mbele zako, ninaomba rehema. Oh. Mungu, ninaomba msamaha. In the name of Jesus, Father, we pray. Mahali ulipo, mwambie Mungu, mwambie Mungu, nipe muda wa ziada wa kuishi ili nitimize kusudi lile ambalo umenipa kabla hujaja. Kila mtu ninaomba aombe ombi hilo, kwa sababu kuna muda wa ziada ambao Mungu anaweza akakupa. Alimuongezea Hezekia miaka 14, miaka 15. Anaweza kukuongezea na wewe, anaweza kukuongezea na wewe. Wewe tu mwambie Bwana, ninaomba niongezee muda, ninaomba niongezee muda, niongezee muda e Bwana, niongezee muda e Bwana. Mungu, tuongezee muda kwa ajili ya kuitenda kazi yako Kibaha. Mungu, God, my Father, my Father, tupe muda tena, Tupe muda tena. Lord, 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 tupe muda katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo iliyo hai. Mungu, tuongeze muda, tuongeze muda, tuongeze muda, tuongeze muda.
Yesu, tuongezee muda wa kuishi. Tuongezee muda Mungu wa kutumikia hapa. Tuongezee muda Bwana wa kuishi. Tuongezee muda Bwana wa kuishi. Tuongezee muda Bwana wa kuishi.
Tuongeze muda, tupe muda mwingine, tupe muda mwingine, tupe muda mwingine, tupe muda mwingine kabla hujaja kuchukua kanisa, ili tusibaki, ili tusibaki.
Tuongezee muda Bwana. Tuongezee muda, tuongezee muda Bwana. Tuongezee muda Bwana. Tuongezee muda, tuongezee. Tuongezee muda Bwana.
I'll tell you my son, I'll tell you my daughter, hakuna kinachokusaidia siku hiyo.
Raka.
Mama yako hatakusaidia, fedha, chochote ulichokuwa nacho hakitakusaidia. It's better kumwambia yeye akupe muda zaidi, akupe muda zaidi, akupe muda zaidi, akupe muda zaidi. Nilipokuwa sirini nilimwambia Yesu, nipe muda, nipe muda. Give me time, give me time, give me time, give me time, give me time. Unaweza ukaomba, unaweza ukaomba, unaweza ukaomba, unaweza ukaomba ukimwambia, e Bwana, give me time, give me time, give me time. Muda huu hautoshi, muda huu hautoshi. Mungu, nipe bonus, nipe bonus, nipe bonus, nipe bonus. Give me time, Lord. Give me time, Lord. Mwambie Mungu, sijui itakuwaje, ila nipe muda, nipe muda. Give me time, Lord. My Father, give me time. Give me time. Give me time. In Jesus' name, Father, I pray. Amen. Another prayer point. You can stand up ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Another prayer point. Nipe nguvu ya kutokukuacha.
Amen.
Nipe nguvu ya kutokukuacha.
Oh yes.
Na hii ni very sensitive. Mwambie Mungu, haijalishi kuwa ninapita kwenye maji, ninapita kwenye maji, majaribu mazito, tabu na shida, magonjwa ya namna yoyote. Mwambie Mungu, ufanye moyo wangu usikuache, moyo wangu usikuache, hata kama wote wakiniacha. Omba ombi hilo, omba ombi hilo, omba ombi hilo. Unaweza ukaomba, unaweza ukaomba.
Yesu, nipe nguvu. Bwana.
Mwambie Mungu, Mungu mwambie, ni rina soperia banta konderia bashite riba soperia hantabakora antereda hantere bandoba aziriehenta.
Yesu, nipe nguvu ya kutokukuacha Bwana. Nipe nguvu ya kutokukuacha Yesu. Nipe nguvu ya nipe nguvu ya kutokukuacha. Nipe nguvu ya kutokukuacha.
Mwambie Bwana, koriba shete manda raba sekete.
Nipe nguvu ya kutokukuacha Yesu. Nipe nguvu ya kutokukuacha Bwana.
Mungu, nipe muda alafu nishikilie, nishikilie, ushikilie moyo wangu.
Nipe nguvu ya kutokukuacha Mfalme mwenye nguvu.
Mwambie Bwana ashikilie moyo wako.
Nipe nguvu ya kutokukuacha Bwana.
When is coming, when is coming, when is coming. Matore mantabaya. When he is coming.
Don't know. Ah! Antereba handush.
Nipe nguvu ya kutokukuacha Bwana.
Kando basete ribasheteke. Mwambie Mungu kwenye umri huu, hebu omba na mimi, sema kwenye umri huu, kwenye umri huu, chochote kisinitoe kwako, chochote kisinitoe kwako, iwe ni dhiki, iwe ni njaa, iwe ni njaa, isinitoe kwako, isinitoe kwako, chochote kisinitoe.
Kwenye umri huu, kwenye umri huu, chochote kisinitoe kwako, chochote kisinitoe kwako. Iwe ni dhiki, iwe ni njaa, isinitoe kwako, isinitoe kwako, chochote kisinitoe kwako.
Popote niendapo, nitembeapo, niwe na wewe, nikijua ya kuwa upo karibu kuja, na hizi ni siku za mwisho.
Popote niendapo, nitembeapo, niwe na wewe, nikijua ya kuwa upo karibu kuja, na hizi ni siku za mwisho.
Pray, pray.
Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Bwana, popote ninapoenda, nitembee na wewe Bwana, nitembee na wewe Bwana.
In Mandabasupe.
Chochote ninachokifanya nikifanye na wewe Bwana, nikifanye nikiwa na wewe Bwana. Kwa mambo yote Mungu ninayoyafanya, nikayafanye kwa maamuzi kutoka kwako. Nisitembee peke yangu Bwana, niwe na wewe Mungu wangu, niwe na wewe jemedari, niwe na wewe msaada wangu, niwe na wewe kimbilio langu, niwe na wewe Mungu mwenye nguvu. Mahali popote ninapoenda nikawe na wewe Bwana. Chochote kile kisiweze kunitenganisha na wewe, hata kama ni njaa, hata kama ni dhiki Bwana, isinitenganishe na wewe Bwana. Chochote kile kisinitoe kwako, chochote kile kisinitoe uweponi mwako, chochote kile kisinitoe kwako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
In Jesus' name, Father, I pray. Ninasikia amani ya Mungu imeshuka. Ninasikia amani ya Mungu ameachilia ndani ya kanisa. Ninasikia kusamehewa kwa watu.
Thank you Jesus.
Ninasikia kuongezewa muda kwa watu. In the name of Jesus. Celebrate Jesus. Amen. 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 You are welcome. Karibu kuketi kwenye nafasi yako. Hallelujah. Wakati tunaomba, Mungu amenipa mstari kutoka Yeremia 29 mstari wa 11 akisema, maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Katika mstari huu wote, neno ambalo niliona limepigiwa mstari na alama nyekundu ni tumaini siku zenu za mwisho, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa Mungu akupe tumaini tena katika nyakati za mwisho. Mungu akupe tumaini tena siku za mwisho. Mungu akupe tumaini tena katika siku za mwisho. Hallelujah. God bless you. You're welcome. Kama ulikuwa unafuatilia mfululizo wa masomo yaliyopita, tuliendelea kujifunza kwa habari ya moyo, na sitakuwa na muda mrefu sana wa kufundisha hapo, lakini nitakuwa na muda wa kukusaidia vitu vitatu kwenye moyo, hasa katika hizi nyakati za mwisho. Unajua Christian ni watu ambao wanafurahishwa na vitu vidogo, si mambo makubwa. Wanafurahishwa na mambo madogo. Ukipiga picha na kuangalia hatima yako, haiko pale unakotakiwa kwako. Na shetani ameachilia kitu kinaitwa kurelax, comfortability. Na Kumbuka siku moja nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu hapa, akaniambia, Pastor, I need to go somewhere. Nikamwambia, Pastor, usiende huko. Nikamwambia huko hutapata kitu. Afu yeye hakuelewa kuna njia ukiziendea hakuna kitu utapata. Kuna maisha ukienda hakuna kitu utapata. Pastor, unakumbuka lile neno nilikwambia siku ile? Si lilitokea vile vile? Yes? Lilitokea vile vile. Yeah?
Bwana asifiwe.
Amina.
Alichokisema kimetokea vile vile, na nilivyotoka tu pale mahali, hali ndio imekuwa mbaya zaidi, watu wanalala na njaa, yani maisha yamekuwa magumu zaidi.
Thank you. Don't, usiruhusu kupuuza neno la nabii wa Mungu wa kweli aliyetumwa kwenye nyakati za mwisho. Mungu akikwambia usiende, usiende, nenda, nenda. Unaweza ukaniuliza swali, kwa nini sikuja kuanza kukufundisha na Mungu amenituma tuanze kuomba toba na rehema? Hiki ndio Mungu amekifurahia sana, kwa sababu ndio njia aliyoitaka tuifanye. Nitakwambia mambo machache leo. Unajua nini shetani anafanya? Anajitahidi kukuonesha kuna njia ukizifanya utatoboa haraka. Kuna mahali ukienda utafanikiwa haraka. Yaani kuna njia ambayo ni kama bado hujaifanya, ukiifanya ndio utafanikiwa. Si kweli. Njia yoyote ile ambayo ni nzuri ni ile ya uwepo wa Mungu. Na wakati namwambia pastor, huo mradi ulikuwa ni hata kabla hajaenda. Na ilitake muda mrefu sana, si miezi minne mitano, lakini Mungu aliniambia mwambie asiende mtumishi wangu. Kuna njia ambazo Mungu akitaka uende atakuruhusu uende. Kuna njia ambazo Mungu asipozitaka, hata kama ukizitaka usiziruhusu kuziendea. Na hilo ndo kosa kubwa la Wakristo katika nyakati za mwisho. Mioyo yao inataka kwenda mahali fulani ambapo wao wanaona ni bora kwenda, lakini si Mungu anayetaka waende. Na ndio kosa ambalo adui anatumia nafasi ya kuwarudisha nyuma zaidi ya vile ilivyokuwa. Ningetamani angesema kuanzia mwanzo, lakini nitatumia tu ushuhuda mfupi. Wakati Mungu amesema na kanisa kwa habari ya tukae kwenye matengenezo, kila mtu anaweza akasema si hizi kelele tu, watu wanapiga kelele huko. My friends, halikutoka neno kwenye kinywa hiki kama halikuthibitishwa na Mungu. Sikuwahi kuwa mtu wa hovyo kiasi hicho. Ni bora ningekula ugali na dagaa ningelala kuliko kusimama mbele ya watu na kusema neno la uongo ambalo halitakuja kutokea. Kwa Mungu alinipa neno hili kukuambia kuwa jiandae, yeye anakuja. Na ujiandae kwenye nini? Kwenye njia anayotaka upite. Usipite kwenye njia yako. Usipite kwenye njia yako. Usiruhusu kupita kwenye njia yako. Njia yako kwa machoni pako ni nzuri, lakini machoni kwa Mungu si nzuri. Ni kweli kuna namna unavyoweza kukalkulate milioni 300 ikaja kwa haraka kwenye mfumo wa maisha yako, lakini kama si njia ya Mungu ni heri ukaacha. Najua hapo ukipata milioni 300 utanipa hata mchungaji wako sadaka fungu la 10 kama milioni ngapi hivi? Milioni 30. Lakini ni bora usinipe hiyo milioni 30 kama utapita kwenye njia isiyo ya haki. Kuna mtu mmoja aliniambia siku moja, Pastor, pray for me. Kuna jambo moja likitiki hilo, na kuambia ukweli tunabadilisha historia ya kanisa. Nikamuuliza swali hili linalokuuliza, ni njia ya haki au si ya haki? Aliponiambia si njia ya haki, nikamwambia usijaribu kuleta hapa. Hujaelewa wewe swali ninalokuambia.
Mimi ninajaribu kuchuja kwenye kila kitu ninachokivaa, ninachokula na ninachokunywa kikiwe ni cha haki. Na nakushauri hata wewe, make sure unapata muda wa kuchuja kila kitu kiwe kwenye njia ya haki. Chuja kwenye kila kitu kiwe kwenye njia Mungu anayotaka iwe njia yake. Usifuate kwa sababu ni njia yako umeipenda wewe. Biblia inasema maneno haya mawili: linda sana moyo wako, maana huko ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Kinyume cha kulinda sana moyo wako ni uache sana moyo wako wazi, alafu chemichemi za uzima ziibiwe. Na Wakristo wamefikia hapo, wameruhusu mioyo yao ikafuata njia zao wao wenyewe, wala si njia za Bwana wa majeshi. Wakati wanacheza unaweza kusema wanaenda mbinguni, lakini kumbe wanaishia kigereshi. Wakati wanaimba unaweza kusema wanaenda mbinguni. Ibada yako ya dhati isiwe kwa namna ya watu unavyowaonesha, iwe namna ya Mungu unavyomuonesha. Ibada ya dhati si hii ambayo ninakuja kukuambia hapa mbele yako. Ibada ya dhati niliyofanya kwenye chumba changu cha siri cha moyo kati ya mimi na Mungu. Kama nitaomba ili nikufurahishe ujue pasta wako najua kuomba, hii sio ibada. Ibada ya dhati ipo katika moyo wa ndani, kwenye chumba changu cha ndani. Ibada si kwa ajili ya namna ya kuwaonesha watu nimekalili misali mingi na I can preach well. Hapana, ibada ni kumthibitisha Mungu niliyekutana naye sirini ili muje muone kwa macho. Ibada si kwa ajili. Ndio maana nikasema hata siku moja, msimwabudu Mungu ili watu waone mnamwabudu Mungu. Mwabuduni Mungu ili Mungu awaone kuwa ninyi ni watoto wake au nyinyi ni wana wa ufalme. Unajua kuna namna ya kucheza ili watu wakuone. Kuna namna ya kuimba ili watu wakuone. Kuna namna ya kufanya vitu ili uonekane na watu. Sasa hii si njia ya Mkristo. Hii ni njia ya mataifa. Njia nzuri ya kuonana na Mungu wako ni njia ya siri. Okay, palitokea mafarisayo. Mmoja mfarisayo, tafuta huo msali. Mfarisayo na Myahudi walienda hekaluni. Mmoja akasema, mimi si kama wale. Unajua wapi? Mimi nafunga, mimi naomba, mimi natoa zaka, si kama wale. Si vibaya kutumia kigezo hicho kumwambia Mungu. Mimi nikienda mbele za Mungu, vazi la utumishi huwa naliweka pembeni na kuwa raia kama wa kawaida. Sasa huyu jamaa alijaribu kubeba vazi lake la vile anavyovifanya. Ngoja tusome hapo, utaona namna ambavyo Mungu anapenda moyo upi wa ibada. Mungu anapenda moyo upi wa ibada. I'll tell you, na nitarudi kule nilikoahidi sitafika. Umeshafuata tayari. Anasema hivi, mimi si kama wale, ninatoa zaka, ninafunga, ninaomba kila siku. Muulize jirani yako kitu kimoja, wewe unataka ufike mbali mpaka wapi? Muulize hilo swali, afu akikujibu niambie. Akisema mbali, mwambie hakikisha moyo wako uwe na jambo hili ambalo mchungaji anasema. Chunga moyo wako, maana ibada yako ya ndani ni siri. Ibada yako ya ndani ni siri. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kama yule Bartolomayo kipofu angekuwa hajazamilia ndani ya moyo wake kuwa nitamuita Yesu ili anisaidie na nitakuwa na jambo la ndani, Yesu asingemsaidia. Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, kama hakuweza Asingeweza kutunza ndani ya moyo wake jambo hili nalokuambia linaitwa maandalio ya moyo ya siri kwa Mungu. Asingeweza kuacha kutokwa na damu. Kwa nini? Kwa sababu maandalio ya moyo ya siri ni ya kwako, na jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Unajua, ninafurahi sana nikikutana na Wakristo wanasema hivi, wanamwambia mtu, yaani mimi mwaka huu nataka niombe mpaka haya yatokee. Wewe unajua moyo huyu unayemwambia. Okay, si kila mtu unaruhusiwa sana kumwambia vitu vyako. Muulize Yesu, atakupa siri hii ukikutana naye mbinguni. Hujanielewa bado? Kuna aina ya mioyo ikijua wewe unataka kwenda wapi na kukwamisha. Uchawi uko kwenye moyo, haupo kwenye sura. Ndio maana unajiulizaga swali, ni nini nimewafanyia watu? Mbona wananitendea haya mabaya? Hujawafanyia kitu, ila mioyo yao imekunjamana ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mnaelewa kuwa katika ulimwengu wa roho Mungu anachokiangalia ni moyo. Mungu haangalii kitu chochote zaidi ya moyo. Kama Mungu anaangalia moyo, maana anataka huo moyo wako. Kabla ya kumwambia mtu, mwambie yeye. Wangapi jioni ya leo wako tayari kumwambia yeye? Jioni hii wangapi? Okay, nisikilize habari ya Wafarisayo, nisomee hapo. Utasikia habari ya Wafarisayo haya. Hii ni mifano ya Wakristo.
Luka 18 mstari wa 9 inasema, akawaambia mfano huu,
Luka 18 Ndio. Akawaambia mfano huu.
watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki,
Sikiliza vizuri, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki. Unaelewa maana yake? Yaani watu waliojiona wao wametoshea kuwa wenye haki.
wakiwadharau wengine wote.
Sikiliza vizuri, mbali na kuwa wamejiona ni wenye haki, ila walikuwa na dharau.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Watu wawili walikuja hapa Divine Embassy Ministries Kibaha maili moja.
mmoja Farisayo,
Mmoja alikuwa na utambulisho wa Mfarisayo,
wa pili mtoza ushuru.
mwingine alikuwa ni mtoza ushuru.
Yule Farisayo akasimama
Sikiliza, huyu wa kwanza ambaye ni Mfarisayo akasimama
akiomba hivi moyoni mwake,
akiomba hivi moyoni mwake. Siri nao kufundisha hapa ni namna moyo wako utakavyoenda mbali mbele za Mungu katika maombi. Alikuwa anaomba, lila Mungu alikuwa asikii maneno, alikuwa anasikia moyo. Nataka unielewe vizuri. Kuna maneno ya kinywa chako na kuna maneno ya moyo wako. Mungu alichokuwa anakiangalia hapa ni maneno ya moyo wa mtu huyu aliyekuwa anaomba. Anasemaje?
E Mungu,
Angalia, anasema, Mungu, ninakushukuru kwa kuwa mimi sio kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, na wala si kama huyu jirani yangu, hata hajui kuombaomba, hata hajui kusali.
nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Pastor akisema nyanyua mikono, yeye ndo anashusha mikono.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Huyu anaweza kunifikia mimi kwenye kiwango cha maombi. Mimi ninafunga kwa juma mara mbili.
hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Ninatoa zaka sio kwenye mshahara, kwenye mapato yangu yote.
Lakini yule mtoza ushuru
Lakini yule mtoza ushuru.
alisimama mbali,
Okay, kabla hujaenda hapo, nataka tuangalie huyu Mfarisayo. Kosa gani la Mfarisayo alifanya? Alikuwa na kiburi ndani ya moyo wake.
Amen.
Alikuwa na kiburi ndani ya moyo wake. Kwa nini Mungu anatufundisha mfano huu? Anataka tujaribu kuiambia mioyo yetu. Unajua moyo una akili. Biblia inasema akili ya moyo, ufahamu wa moyo. Moyo una akili rafiki, moyo una sauti. Alisikia mioyoni mwao. Mimi nikiweza kusikia moyoni mwako wewe, maanake kuna mawasiliano ya moyo kwa moyo ambayo yametoa sauti kutoka kwenye moyo wako, alafu yameletwa kwangu.
Nikasikia kwenye moyo yao, akasikiliza kwenye mioyo yao. Maanake kila moyo una sauti unatoa. Sasa sauti ya moyo wa mfarisayo ilikuwa ni kwamba mimi si kama wengine ambao hawajui kufunga, hawajui kuomba, hawatoi zaka na ni watu wa hovyo hovyo. Niwaambie kitu ambacho kitatusaidia kanisa. Ombea sana moyo wako kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Pray for your heart. Ombea sana moyo wako. Ombea sana moyo wako. Ombea sana moyo wako. Moyo wako ndio umebeba ibada halisi. Angalia, anasema mimi si kama na huyu, mbona kama anachokiongea hapa kina mantiki tu kwa sababu anatoa fungu la 10. Mbona huyu anaongea kina mantiki kwa sababu anafunga? Kwani kufunga ni dhambi? Si dhambi. Ila usiende na namna ya wengine walivyoshindwa mbele ya Mungu wako. Ndio ndicho ambacho Elia kilimponza. Alisema mimi si mtakatifu kama baba zangu, akajiombea kufa. Kila ambapo unajiona kujifananisha na mtu fulani, na hasa ndio anguko la Wakristo. Mwanangu, kama Mungu amekupa masaa mawili ya kuomba, make sure unamwambia Mungu niongezee lisale moja. Na una mtu jirani yako, mwambie ni wewe na moyo wako ndio ibada. Mwambie ukweli, ni wewe na moyo wako ndio ibada. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tumalizie hadithi ya Mfarisayo, utanielewa kwa baadaye. Anasemaje? Hadithi ya mtoza ushuru. Nilisema mtoza ushuru si mwenye dhambi, ila alijishusha kiwango cha kuonekana ni mwenye dhambi.
14 inasema, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa,
Angalia Mungu anachosema, kila ajiinuae atashushwa. Namalizia hapo mstari wa mwisho.
naye ajidhilie atakwezwa.
Na kila ajidhilie atakwezwa. Kwa ibada ya kweli ni juu ya mambo mawili. Cha kwanza ni maandalio ya moyo wako, namna ambavyo unajishusha kwenye kiwango cha Mungu kukupa kile unachokihitaji. Watu wengi sana ni kweli wamekuja ibadani, ni kweli wamesikia neno la Mungu, ni kweli wametoa sadaka, lakini namna ya mioyo yao ya kupokea iko chini. Iko chini. Yaani Mungu, unajua hata gari ukiwa unaosha gari, kama betri yako ya gari haiwezi kuzungusha vizuri, utasikia gari yako imeishia njiani. Na ndiyo maombi ya Wakristo. Wanaosha gari lakini betri lao liko low. Ninakuombea betri lako Mungu alibusti katika jina la Yesu. Imani yako iwe hai, iwe hai. Moyo wako uwe hai, moyo wako uwe hai, moyo wako uwe hai, moyo wako uwe hai, ili Bwana akujibu, ili Bwana akupe, ili Bwana akusaidie. Maombi ya Wakristo ni sawa na gari ambalo halina mafuta. Halina mafuta. Gari ni zima, gari lina matairi mazuri, gari lina kila kitu, ila halina mafuta. Na mafuta ni Roho Mtakatifu. Tunakuwekea leo hii, tunakuwekea leo hii, tunakuwekea leo hii. Nenda na huyo Roho, maana yeye ni mafuta, akakusaidia kwenye njia zako, akausaidia moyo wako. Biblia inasema Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38, jinsi gani Mungu alimtia mafuta Yesu Kristo, akutie na wewe jioni hii mafuta. Mungu alikuwa anajua how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit, pamoja na mafuta. Mbali na kwamba yeye ni Mungu, lakini alihitaji mafuta. Ninajua kwenye moyo wako kuna maombi umeomba, imefika hatua unasema sioni ombi lingine zaidi ya kumkumbusha Mungu sadaka.
Kazi ya kukumbusha Mungu sadaka si ya kwako. Kazi ya kumkumbusha Mungu sadaka ni ya kuhani unayempelekea. Hujanielewa vizuri? Na haya ninayoyaongea ni maombi, ni level za kiutu uzima. Kazi pekee ya kuhani ni kuikumbusha madhabahu au kumkumbusha Mungu juu ya sadaka. Lakini level ndogo ya uelewa ni ile ambayo Mungu kumbuka sadaka zangu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hii ni primary. Tunaweza kuomba hivyo. Na ndio maana wengine walipotoa walibaki na makovu ya kutoa kwenye mioyo. Kazi kubwa uliyokuwa nayo ni ya kuhakikisha Mungu anaingia kwenye moyo wako, anakuwa baba wa kila kitu. Na hata ukimpa gari, hauogopi kumpa gari kwa sababu yeye ndo aliyekupa. Nilikwambia kitu kimoja ambacho kilinigusa sana na nilipitia wakati mgumu sana kwenye ukuaji wa moyo na kuelewa hiki ninachokwambia. Ni wakati Mungu ananiambia chukua hii gari mpe yule mzee Mwaisabila. Ilikuwa ni kitu kigumu sana. Yaani Mungu, ilikuwa ni kitu kigumu kwa sababu gari yenyewe mpya. Mungu, hivyo ni Mungu kweli. Sio, unanielewa? Ilinichukua muda mrefu, almost kama dakika 45. Kwa hapo nilikuwa na kiburi cha uzi, yani hapo nilikuwa namfanyia Mungu kiburi na niliomba toba hii kwa sababu Mungu alinisemesha nimpe, lakini sikuwa na uhakika kwamba ni Mungu alitaka. Ninaelewa namna ambavyo una struggle, unavyompa Mungu muda na akupi unachokitaka. Badilisha namna ya vile unavyofikiri na vile unavyojiona kwenye mioyo wako. Sikiliza vizuri. Wakati Mungu ananiambia chukua hii gari mpatie yule mzee. Unajua kilichotokea? Nilikuwa nawahubiria hapa mara zote nawaambia. Kuna muda nachukua scripture naifafanua mpaka nasema neno gari. Na wakati kwenye neno hilo hakuna hata neno gari. Ikafika stage siwezi tena kuvumilia, maana ni Mungu anasema chukua hii gari yako mpe yule pale. Nikasema Mungu nisamee mimi. Na haya ndiyo maombi ambayo niliomba siku ile. Unisamee mimi, maana nilipokea kwa haraka. Mnakumbuka statement niliyowaambia? Huwaga tunafurahishwa na vitu vidogo, lakini tumesahau kufurahishwa na mambo makubwa ambayo tuyaoni. Tatizo sisi tunataka tunavifurahia vile ambavyo tunaviona leo, lakini vile ambavyo hatujaviona kesho ndio ndivyo ambavyo hatuvifurahii na wala hatuviombei na wala hatuna hata kazi navyo. Lakini mimi Mungu alinihamisha kutoka kufurahia tu vitu ninavyoviona naanza kufurahia na mambo ambayo bado hayajaumbika kana kwamba tayari yametokea. Unaona sasa imani yangu imekuwa ni tofauti sasa. Simshukuru tu Mungu kwa sababu ninaviona vitu hivi, ila namshukuru Mungu hata kwa ajili ya vile vilivyopo sirini ambavyo bado sijaviona, lakini tayari moyoni mwangu nina shukrani. Mungu asante kwa sababu kuna hiki umenipa, kuna hili umenitendea. Unaelewa huu moyo? Ukiwa na moyo wa namna hiyo ni rahisi sana kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Ukiwa na moyo wa kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya vitu ambavyo bado vijaonekana, una imani kubwa. Maanake tayari umejishusha kwenye kiwango cha ufahamu wa kawaida, umeenda kwenye ufahamu wa mwana wa Mungu na umepokea kitu kutoka kwake. Hujanielewa bado? Mfarisayo alikuwa anajiona tayari anavyo vile vitu, ila yule alikuwa anajiona hana. Ndio shida ya kwenye moyo wako wewe. Ili umshukuru Mungu, unamshukuru kwa sababu una simu, una gari, lakini hakuna siku umesema nitamshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka 2025 kumaliza salama. Kwa sababu jioni, yani ni kama unahisi kama ikifika mwezi wa Oktoba si ndo ndaishia hapo, sijui ikifika mwezi wa 9 ndo ndaishia hapo, sijui mwezi wa 10 ndo ndaishia. My friend, unapata muda vizuri. Sisi wengine tulishaombaga maombi fulani, maombi ya miaka 5 kabla ya leo. Yaani kwenye miaka 5 hata kama tukiwa mabubu sasa hivi tuna uwezo wa kusikaa vizuri kwenye hiyo miaka 5 vizuri. Mwambie jirani yako, jifunze Kuweka imani yako sawa sawa, uishi kwenye kile ambacho hakionekani kana kwamba kimeonekana. Ndicho ambacho Mfarisayo alikuwa anatuonesha hapa. Yeye alikuwa anasema hivi, Mungu unirehemu, uniwie radhi mimi. Na Mungu akasema huyu ndio mwenye haki. Kwa nini? Alijishusha mpaka level ya moyo wake kuwa chini. Na moyo wake ulivyokuwa chini, ndipo Mungu akamuinua juu. Level ya upokeaji wa majibu ya Mungu unahitaji moyo ulio chini ili Mungu auinue kwa kadiri yeye aonavyo. Watu wanaotaka kupokea kwa Mungu hawatakiwi na vitu viwili, hawatakiwi kuwa na expectation tu, wanatakiwa wawe na moyo uliojishusha sana mbele za Mungu ili waweze kupokea. Unajua kuna kijana mmoja wakati anatazama ministration Mungu anavyofanya, akaniambia, baba, niombee na mimi nifanye kama wewe. Nikamwambia, my friend, nisikilize vizuri, pata muda utafakari hiki kitu. Mwambie jirani yako, usitamani kuwa kama yoyote, watu watamani wewe kuwa kama wewe. Mwambie usitamani kuwa kama yoyote, ila watu watamani kuwa kama wewe. Yaani wewe sio ndo utafute role model, ila watu wakitafuta katika watu waliofanikiwa kwa sababu ya aina ya moyo wako wakuone wewe. Hujanielewa vizuri? Watu mnatafuta watu waliofanikiwa ili mjifananishe. Usitafute watu waliofanikiwa ili ujifananishe nao, ila wewe muombe Mungu akuinue kiwango cha juu. Anasema nitakapoinuliwa nitawavuta wengi waje kwako. Na wewe mwambie Mungu, niinue juu ili nivute watu waje kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, niinue juu ili nivute watu wengi waje kwako. Umeona utofauti wa haya maombi mawili? Utofauti wa kwanza, mmoja alikuwa anaomba ila moyo wake umejipa majibu tayari. Na hawa ndio Wakristo. Yaani wanajua Mungu anawajibu kwa sababu kuna kitu fulani wamefanya. No. Jambo la Mungu kufanya kwenye hicho ulichokifanya yeye, hiyo ni ibada nyingine. Hiyo ni ibada ya utii. Ibada ya utii unatakiwa kula mema tu ya nchi. Alafu ibada nyingine ni ibada ya moyo wako. Kuna ibada mbili hapo. Kuna ibada ya utii ambayo umekuja kanisani, si ndio? Umekuja kanisani. Mungu anatakiwa kukujibu kwa sababu umekuja kanisani. Hiyo ni kitu cha kwanza cha kujibiwa. Lakini kitu cha pili, Mungu anakujibu kwa sababu ameona moyo wako umejishusha kwenye level za kupokea kile kitu kutoka kwake. Haya madarasa mawili yalinichukua muda mrefu kuelewa kuwa Mungu anapokea ibada mbili, ibada ya utii na ibada ya moyo wako. Ibada ziko mbili, ibada ya utii na ibada ya moyo wako. Wewe kusema Baba, nina, Mungu akwambia pray, and ukasema Mungu nisaidie, Mungu nipe neema, Mungu nijaze, Mungu nifanikishe. Ni ibada ya kwanza, kwa sababu simekubali kuomba na uliambiwa ukaombe. Lakini ibada ya pili ambayo itakusaidia sana ni kuushusha moyo wako chini. Kuushusha moyo wako. Wangapi jioni ya leo wanasema nitaushusha moyo wangu chini ili Mungu aniinue? Mungu ainue watu hawa kwa jina la Yesu. Mungu ainue watu hawa kwa jina la Yesu. Mungu ainue watu hawa kwa jina la Yesu. Ninakemea kiburi cha uzima ndani yako. Nasema ninakemea kiburi cha uzima ndani yako. Ninakemea kiburi cha namna yote ndani yako.
Amen.
Ninaharibu kila namna ya kujiona uko sahihi sana kuliko wengine.
Amen.
Mungu akupe moyo mpya. Mungu akupe moyo mpya. Mungu akupe moyo mpya. Mungu akupe moyo mpya. Karibu Mungu akupe moyo mpya. Mungu akupe moyo mpya.
Karibu Yesu, ukae kwangu siku zote
Omba tu maombi. Omba tu maombi haya.
maishani mwangu.
Mwambie Baba, karibu ndani ya moyo wangu.
Karibu Yesu
Unaweza kusimama kwenye miguu.
maishani, oh, siku zote maishani. Everybody, karibu ukae
Ukae kwangu siku zote
siku zote maishani.
maishani mwangu.
One more time, karibu Yesu ukae
Mwambie Bwana.
Kwangu
siku zote, siku zote maishani.
maishani.
One more time, say karibu ukae siku zote maishani. Say uwe nami daima, uwe nami.
Sema, Mungu wangu nisaidie.
Ee Mungu wangu nisaidie,
Huu moyo uwe moyo wako.
uwe moyo wako ujaze
Ujaze maarifa ya kukuelewa, ya kujua ibada, ya kujua kule nakoenda, ya kukushukuru hata kwa ajili ya vile nisivyoviona kana kwamba vimetokea.
maarifa ya kukuelewa, maarifa ya kujua ibada, ya kukushukuru hata kwa
Mungu wangu, moyo wangu umekuwa na mambo mengi.
Moyo wangu umekuwa,
Nimekuja ibadani, lakini nimekuwa nikikushuku.
nimekuja ibada, lakini nimekuwa
Sijui kama utanipa.
sijui kama utanipa, kwa sababu tu ya moyo wangu jinsi ulivyoharibiwa
Ni kwa sababu tu ya moyo wangu, jinsi ulivyoharibiwa na hila za adui.
na hila za adui.
Nisaidie Bwana, nishike kwa mkono wako. Mwambie Bwana Yesu, nirudishe tena kwenye ile nafasi ulionipa, nafasi ya moyo wa dhati usio na shaka ndani yako.
Bwana Yesu, nirudishe tena kwenye ile nafasi ulionipa, nafasi ya moyo wa dhati usio na shaka ndani yangu.
Sema Bwana Yesu, ufanye moyo wangu kuwa kama vile utakavyo, vile upendavyo, sio kama mimi ninavyotaka wala mimi ninavyohitaji.
Bwana Yesu, ufanye moyo wangu kuwa kama vile utakavyo, vile upendavyo, sio kama vile mimi ninavyotaka wala mimi ninavyohitaji.
Sema Bwana Yesu, nikumbuke mimi mwanao, nisaidie mimi mwanao.
Bwana Yesu, nikumbuke mimi mwanao, nisaidie mimi mwanao.
Sema Bwana Yesu, nipe neema Baba yangu ya kushinda mawazo ya moyo, mawazo mabaya, mawazo yasiyofaa, mawazo yaliyo kinyume na ibada, mawazo yaliyo kinyume na watumishi, mawazo yaliyo kinyume na kila kitu.
Bwana Yesu, nipe neema Baba yangu ya kushinda mawazo ya moyo, mawazo mabaya, mawazo yasiyofaa, mawazo yaliyo kinyume, mawazo yaliyo kinyume, mawazo yaliyo kinyume.
Nipe neema Baba yangu ya kushinda moyo wangu, nishinde mawazo yote.
Nipe neema Baba yangu ya kushinda moyo wangu, nishinde mawazo yote.
Kuna muda
Kuna muda
nimehisi napoteza, nimeona moyoni mwangu ni kama napoteza muda kuweko mahali hapa, kuwepo kwenye nyumba za ibada.
nimehisi napoteza, nimeona moyoni mwangu ni kama napoteza kuwepo mahali hapa, kuwepo kwenye nyumba za ibada.
Ninaomba unisamehe Bwana, ninaomba unisamehe Bwana, ninaomba unisamehe Bwana.
Ninaomba nisamehe, ninaomba nisamehe, ninaomba nisamehe Bwana.
Nenda mbele za Mungu sasa, nenda mbele za Mungu sasa, nenda mbele za Mungu.
Raka. Yesu, tumekuja mbele zako Mungu, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe.
Riba sheti kantarabasiti.
Badili kuwaza kwetu, badili kufikiri kwetu, badili kufikiri kwetu, badili kuwaza kwetu Bwana, badili kuwaza kwetu Bwana, badili kufikiri kwetu Bwana. Kuna muda tulikuja tukafikiri vibaya, kuna muda tulifikiri vibaya, kuna muda tulifikiri vibaya, kuna muda tuliwaza vibaya, kuna muda tuliwaza vibaya juu yako, tulienda kwa mashaka mbele zako, Tukifikiri Yesu hautajibu, tukifikiri Bwana hautajibu, tukifikiria kwamba Bwana hautotenda.
In the name of Jesus. Karabasiti antoriabasuva. Arriba setere hando.
Wakati mwingine Bwana tulirudi nyuma, mioyo yetu ilirudi nyuma kwa habari ya kukuabudu wewe, tukaona ni kana kwamba hautojibu, tukaona ni kana kwamba hautofanya tena, tukaona ni kana kwamba Bwana hautojibu tena, tukaona kana kwamba Bwana hautofanya. Ila Yesu tumekuja, ila Bwana tumekuja, tunahitaji tutengeneze upya, tunahitaji tufinyange upya. Finyanga mioyo yetu katika imani ya kukuabudu wewe Bwana.
Pa! Ninakutoa kwenye hilo shimo la uchungu.
Finyanga mioyo yetu katika kukuabudu wewe Bwana.
Pa! Pa!
Finyanga mioyo yetu katika kukuabudu wewe Bwana. Finyanga mioyo yetu katika kukuamini wewe Bwana.
Chomoka! Chomoka!
Finyanga mioyo yetu katika kukuabudu Bwana.
Chomoka!
Finyanga mioyo yetu katika kukuamini wewe.
Chomoka! Chomoka!
Finyanga mioyo yetu katika kukuabudu wewe Bwana.
Chomoka!
Finyanga mioyo yetu katika kukuamini wewe Bwana.
Chomoka!
Finyanga mioyo yetu katika kukuamini.
Antarabasuri handos. Ninakutoa kwenye hilo shimo. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Narudisha moyo wa ibada tena. Ninarudisha moyo wa ibada ndani yako.
Finyanga mioyo yetu e Bwana.
Narudisha moyo wa kumtumikia Mungu ndani yako.
Finyanga mioyo yetu e Bwana. Finyanga mioyo yetu e Bwana.
Yale majeraha mazito.
Finyanga mioyo yetu e Bwana.
Rima suria hanta bakora basata.
Finyanga mioyo yetu e Bwana. Finyanga mioyo yetu e Bwana.
Ninakurudishia moyo mpya.
Finyanga mioyo yetu e Bwana. Finyanga mioyo yetu.
Ninaomba moyo mpya.
Finyanga mioyo yetu.
Ninaomba moyo mpya.
Finyanga mioyo yetu kwa upya tena.
Intarabasata kariba shete.
Finyanga mioyo yetu kwa upya Bwana. Finyanga mioyo yetu kwa upya Bwana.
Ninatamka kuanzia sasa hivi nguvu ya madhabahu iliyozuia moyo wako.
Finyanga mioyo yetu kwa upya Bwana. Finyanga mioyo yetu Bwana. Tuwe na nguvu katika kukuabudu wewe Bwana. Tukawe na imani juu yako tena.
Receive a new heart. Mungu afute moyo uliojeruhika na akupe moyo mpya tangu leo.
Tukawe na imani juu yako tena. Tukawe na imani juu yako tena. Bwana, tusiwe watu wa kusita sita.
Receive it.
Tusiwe watu wa kusita sita.
Pa masute liva bandu sata.
Tusiwe watu wa kusita sita. Hebu omba, omba wakati mtumishi wa Mungu anapita, omba, omba katika jina la Yesu Kristo.
Pokea moyo mpya.
Tusiwe watu wa kuona kama wewe haujibu tena. Tusiwe watu wa kuona kama haiwezekani. Tusiwe watu wa kuona kama haiwezekani tena. Tuwe watu wenye imani thabiti juu yako. Tuwe watu wenye imani thabiti juu yako Bwana. Tuwe watu wenye imani thabiti juu yako.
Areba tope ento karaba hante satoria.
Tuwe watu wenye imani thabiti juu yako Bwana. Tukaamini ya kwamba unaweza kutenda tena. Tukaamini ya kwamba unaweza kufanya tena.
Receive it.
Tukaamini ya kwamba Bwana upo. Tukaamini ya kwamba unaweza kutenda. Tukaamini ya kwamba Bwana unaweza kujibu. Yesu, huenda tumepoteza matumaini juu yako Bwana. Tumekuwa wenye viburi, tumekuwa wenye viburi, tumeshindwa kuwa watu wa kunyenyekea. E Bwana, tupe neema tena, badilisha mioyo yetu. Wakati mwingine Bwana, kulingana na mtumishi wako alivyotuelekeza, tumekuwa watu wa kusema kauli mbele zako ya kwamba utafanya lini, kumbe ni kiburi, kumbe ni kiburi.
Arabas kasuba kashete.
Tumekuwa watu wa kutokuwa na kiu ya ibada. Kumbe Bwana, nguvu yako imeisha ndani yetu. Kumbe nguvu yako Bwana imepungua. Tunaomba neema yako tena, tunaomba neema yako tena, tunaomba neema yako tena.
Yeah.
Tumekuwa ni watu wa kutokufanya kama vile inavyopasa. Tumekuwa ni watu wa kufanya kama vile Bwana, kama vile tunalazimishwa. Kumbe ndani yetu ni viburi, kumbe ni kiburi ndani yetu kimetujaa. Tumekuwa watu wa kujihesabia haki, kumbe ni kiburi. Bwana, kupitia neno lako tunaomba ukatubadilishe jioni ya leo, ukatubadilishe jioni ya leo, ukatubadilishe. Tumekuwa wazito kwa kutokufanya maagizo yako, wa kutokufuata neno lako linasema nini, kumbe ni kiburi. Bwana, tunaomba badilisha mioyo yetu tena, badilisha mioyo yetu tena, badilisha mioyo yetu tena. Umempa mtumishi wako neno lako kwa ajili ya kubadilisha mioyo yetu. Yesu, tunaomba badiliko. Bwana, tunaomba badiliko. Wakati mwingine tumekuwa wengi wa kuomba, tumekuwa wengi wa kuomba, lakini tumekuwa si watii, tumekuwa si watii mbele zako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo
Sema Mungu, nipe moyo mpya.
Mungu, nipe moyo,
Niondolee moyo wa jiwe.
niondoe moyo wa jiwe, nipe moyo wa nyama.
Nipe moyo wa nyama. Pray, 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 pray.
Bwana, nipe moyo wa nyama. Yesu, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama Bwana, nipe moyo wa nyama Mfalme, nipe moyo wa nyama Mungu mwenye nguvu, nipe moyo wa nyama katika jina la Yesu Kristo. Niondolee moyo wa jiwe, niondolee moyo wa jiwe, niondolee moyo wa jiwe, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama Bwana, Niondolee moyo wa jiwe, niondolee moyo wa jiwe, moyo wa kutokusikia kile Bwana unaniagiza, moyo wa kutokusikia kile Bwana unaniagiza, moyo wa kutokusikia kile unanielekeza, moyo wa kutokusikia kile Bwana unataka nifanye, moyo wa kutokusikia kile Bwana unanielekeza.
In the name of Jesus, receive a new heart. Receive a new heart. Receive a new heart. Receive a new heart in the name of Jesus. Pokea moyo mpya kutoka kwa Bwana na roho mpya ya Mungu ikae ndani yako. Ninaomba kuanzia leo hii Mungu afute yale uliyoyakatia tamaa. Mungu ayafute mawazo ya kukata tamaa katika maombi. Mungu afute mawazo ya kukata tamaa katika maombi. Mungu afute mawazo ya kukata tamaa katika maombi. Mungu akufutie shitaka lolote la ulimwengu wa roho linalokuzuia kupanda kwenye viwango vingine. Mungu akupeleke hatua nyingine. Mungu aupeleke moyo wako uwe kama moyo ulio tayari kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Mungu ausaidie moyo wako kuto kumwacha yeye siku zote. Mungu akusaidie moyo wako kila uamkapo ujione una mzigo kwa ajili ya ufalme wake na kazi yake.
Oh yes. Oh yes.
Nasema Mungu akusaidie kila uamkapo ujione una jambo la kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus. Mungu awasaidie watoto wako. Mungu awasaidie vizazi vyako katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen.
Amen.
God bless you. You are welcome. Unaweza kuketi kwenye kiti chako cha baraka. Mungu alinipa mambo tu mawili ya kufanya. Siku ya Jumanne nitakuwa na watoto hapa. Niliomba, tulisema tutakuwa na retreat ya watoto, lakini ninamuomba Mungu anisaidie na kuwa mwaminifu kwa ajili ya ratiba atakavyonipa. Nitatamani siku ya Jumanne niwe na watoto hapa, ama nipate muda wa kuongea nao na kusema nao mambo baadhi baadhi ambayo sitotaka nyinyi msikie na au myajue, na hasa wanaoyapitia kwenye kipindi ambacho nyinyi hamtakuwepo au kipindi ambapo nyinyi hampo, mwapo shuleni. Kuna vitu vingi ambavyo vimejeruhi mioyo ya watoto na nyinyi hamfahamu. Kwa Mungu alinipa a special prayer kwa ajili ya watoto. Leo nitatamani niombe kwa ajili ya watu tu ambao wanasikia kudondoka mara kwa mara. Yaani wanaamini afu wanadondoka, wanaamini afu wao wenyewe wanajikatisha tamaa. Na hii inatokana na vitu viwili. Cha kwanza kabisa, kuna muda sisi tumezaliwa kwa watu ambao hawamwamini Mungu kabisa. Wewe unajua hiyo foundation itakuzuia kumjua Mungu. Nilikwambia ilinichukua miaka 10 kutoka kuwa Mnyakyusa na kuwa mchungaji. Kwa unaweza kujiuliza na wewe imekuchukua muda mgapi au itakuchukua muda kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Nataka nikusii kama uko hapa unasimama kwenye wokovu na unajidondoka bahati mbaya au unadondoshwa na chochote. Na kudondoka maana yake si kutenda tu dhambi, hata kukata tamaa. Na huyo Mungu, sogea hapa mbele. I need to pray for you. I need to pray for you. Unasikia mwenyewe tu kukata tamaa. Hakuna mtu anakukatisha tamaa. Yaani kuna muda unahisi kuwa kana kwamba Mungu hayupo. Mimi ninawaelewa sana watu wanaokuja hapa mbele. Mimi ninawaelewa sana watu wanaokuja hapa mbele. Sogeeni tu hapa, sogeeni tu hapa. Sogeeni tu hapa. Anza mkapiga magoti hapa. Mimi ninawaelewa sana hao watu, ninawaelewa sana. Mimi ninawaelewa sana kwa sababu ninaelewa wapi nimetoka. Watu wengine mnaweza msiwaelewe hao watu, ila mimi ninawaelewa sana.
Yaani wanaamini vizuri na wanaanza vizuri, and sudden kuna kitu cha kuwarudisha nyuma kinakuja. Shida kubwa ipo kwenye mioyo ya wazazi wao waliowatengeneza wao. Ndio maana unaweza ukajiuliza ni kwa nini, mbona ni kama huyo Yesu hawamuoni wao, Yesu ni kama unaweza usinielewe wewe, unaweza usinielewe huko nyuma, wao wananielewa. Kuna muda wanaimba lakini wanasema Yesu uko wapi? Mungu uko wapi? Kama wao, kama kufunga wamefunga mpaka siku 21, wengine wako hapa na Mungu bado hakuonekana kwenye maisha yao. Kama unajisikia kuomboleza mbele za Bwana, unaweza kuendelea tu. Ukisikia kulia na kuomboleza mbele za Mungu. Na ndio maana wakati nimeita hapa, shida sio wao. Unaweza usielewe hiki. Kandiria masata rimanto konderia basite. Ukisikia kuomboleza na kulia, we lia tu mbele za Mungu. Nimekuita hapa si kwa sababu ya bahati mbaya. Nimekuita hapa kwa sababu nataka mahusiano yako na Mungu akija leo, Mungu akukute ukiwa salama mbele zake. Nimekuita hapa kwa sababu najua kesho yako ni kubwa kuliko leo. Rimanda super kanderia basete. Mungu, ninawasemesha, ninasemesha hali za mioyo yao ambayo ni kana kwamba zimekatishwa tamaa na mazingira. Mazingira hayaoni mpenyo. Wanaomba, wanatoa sadaka, lakini hawaoni. Kuna muda wanafunga ila hawaoni uwepo wako. Mungu, kuna muda tunawalaumu, tunasema mbona una utulivu? Ni kwa sababu mioyo yao imeharibiwa. E Mungu wa majeshi, Mungu usiyeshindwa, jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, wape moyo mpya. Wamekuwa na uchungu kwa muda mrefu kuliko kuwa ku experience namna ya upendo wako. E Mungu uliye hai, ninaona hali ya kukata tamaa na ninaomba mjaze tena, mjaze tena kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Mungu, tengeneza moyo huu, tengeneza moyo we Bwana. Yale ambayo amepitia Mungu msaulishe kila mmoja hapa. Mungu, saulisha haya maumivu. Haya ni maumivu mazito mno. Wanawezaje wao bila wewe Bwana? Wanawezaje wao bila wewe Bwana? Saulisha kijana huyu yale mateso aliyoteswa akiwa kijana mdogo, akiwa kijana mdogo, wakimwambia hataweza, wakimwambia hataweza, wakimwambia hatafika, wakimnenea maneno mabaya, wametengeneza hofu. Bwana, tengeneza moyo huyu Mungu wangu. Mungu, nimeona hofu, nimeona hofu ndani yake, nimeona hofu ndani yake. Bwana, nimeona hofu katika jina la Yesu. Riposakata kontariano zindeya. Tengeneza moyo huu Bwana.
Ukae kwangu siku zote
Haya mapito yasiendelee. Mungu akusaulishe tabu zote kwa uwepo wake.
maishani, karibu
Mungu akusaulishe, akujibu haja zako, ajibu haja ya moyo wako.
Yesu, ukae kwangu siku zote
Riba sata, riba sata, riba shata, kante riba sete tete.
maishani, karibu
Pokea moyo, pokea.
Ukae kwangu siku zote,
Receive it in the name of Jesus.
maishani karibu
Asababa.
Yesu, ukae kwangu siku zote,
Shapa lete zita. Yesu, pokea moyo huu.
maishani mwangu karibu
Futa majeraha. Futa majeraha.
Yesu, maishani mwangu siku zote, uwe ndani yangu karibu
Asiache wokovu. Asiache wokovu. Asiache wokovu. Asiache wokovu.
Yesu,
Yale mapito, yale maneno aliyonenewa na wale watu wanaoitwa watumishi, nimeyafuta.
uishi nami siku zote, maishani karibu
Antaraba. Ndio kuto kujiamini, kukata tamaa.
Yesu,
Mungu ariba shete
ukae kwangu siku zote,
rabasata rabasope anteribande antoriba shete kete sete sata shete
maishani karibu Yesu, ukae kwangu siku zote,
po
maishani karibu Yesu, ukae kwangu siku zote, maishani karibu
re so va nde ka
Yesu, ukae nami siku zote,
shete kata zata anto sato sata.
maishani nakuhitaji zaidi karibu
Ulikata tamaa, lakini imekuwa amesikia maombi yako.
Yesu, ukae nami siku zote,
Ulikata tamaa, lakini Mungu amesikia maombi yako.
maishani nakuhitaji jana, leo na milele.
Amesikia. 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 Amesikia.
Yesu, ukae kwangu siku zote, maishani sitakata tamaa nikiwa na wewe Yesu, ukae kwangu siku zote, maishani mwangu karibu Yesu, ukae, ukae siku zote, aya aya, maishani nikiwa na wewe sitachoka.
Amesikia. Amesikia.
Yesu, ukae kwangu siku zote, maishani kaa kwa watoto wangu Yesu. Yesu, ukae kwangu siku zote, maishani mwangu.
Yesu karibu kwenye mioyo yao. Anza nao kwa upya. Anza nao kwa upya. Anza nao kwa upya. Wengine walikata tamaa, ndio maana walifanya visivyofaa. Wengine walikata tamaa, ndio maana walitenda yasiyostahili. Wengine wamekata tamaa, ndio maana wamefanya vitu ambavyo wewe huvipendi. Mungu wasamehe. Na ninatangaza Mungu, rehema zako na neema zako ipite katikati yao ikiwasamehe watu wote. In Jesus name, Father, pray. Amen. Mmefunguliwa kwa jina la Yesu na mmetoka kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. God bless you, God bless you. Kama unajiweza unaweza kusimama, unaweza kusimama. Lakini kama unasikia bado kubaki, unaweza kubaki hapa. I pray Kwa watu wengine ambao wewe unampenda Mungu kweli, lakini kuna kitu kanakuja kanajirudia rudia sana. Yaani unaweza ukaombewa leo, alafu kile ulichoombewa suddenly kinapotea. Come forward please. Yaani unaombewa leo, suddenly kinapotea, yaani ghafla kinapotea. Yaani unaweza ukaombewa na ukaona mafanikio yako kabisa, na baada ya muda mfupi unapoteza muujiza. Kama uko hapa unaweza kusogea hapa mbele, kwa sababu ninaelewa watu hao wanapitia nini. Shida si kuombewa, shida je, uko tayari kutunza muujiza? Shida si kuombewa my friend. Shida je, uko tayari kupokea na kutunza muujiza? Na mwisho kabisa watakuwa ni wagonjwa. Hakuna mtu ambaye anapokea muujiza na anaupoteza. The church, unajua kuwa unapokea and sudden inapokea, inapotea. Okay? Ni damu. Shida ya watu sio kwamba tuwaombee, tunaombea. Lakini mnaona mpenyo kwa muda and sudden mnapoteza. I pray. Huu moyo ni moyo ulioharibikiwa kwa sababu ya namna ya mateso. Ndio maana anaona mpenyo leo na kesho hauoni. Mpe neema tangu leo hii Bwana. Ninaungama na kutubu kwa ajili ya mama huyu na familia yake kwa sababu amekuja kwako. Muoneshe mpenyo wa moja kwa moja. In Jesus name, Father, I pray. Mungu nakushukuru. Tenda jambo jipya kwa ajili yake. Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya binti ambaye amekuja mbele zako. Asante Mungu wa majeshi. Ni kweli tumeomba, lakini adui anakuwa anazuia. Sasa shetani tangu sasa ninamwapisha asikuzuie. Namwapisha asikuzuie. Tangu leo usizuiliwe. Utaona majibu ya Mungu na Mungu atakuwa pamoja nawe. I pray for you in the name of Jesus. Mungu akusaidie na kukujibu sawasawa na haja ya moyo wako. In Jesus name. Amen. Amen. Kuna mtu ni mgonjwa tafadhali kanisani? Kuna mtu amekuja kwa ajili ya mtu mwingine ni mgonjwa? You can come forward please. Unaweza kusogea mbele. Unaweza kusogea mbele. Umekuja kwa ajili ya mtu mwingine ambaye ni mgonjwa na unatamani Mungu amtendee, au wewe ni mgonjwa. Masuvarahande ketai. Mungu akuponye na kukusaidia tangu sasa. Amen. You are healed in the name of Jesus. Na tangu sasa hivi unasikia tumbo linauma. Mungu ingilia mpaka kwenye spinal cord. Spinal cord. Spinal cord. Spinal cord. Kwa sababu una jina umenisikia, awe mzima na vyombo vyovyote vikamtazama kuwa ni mzima. Akienda kwenye kutazama akakuta ni mzima. In Jesus name. Amen. Hayo maumivu nimeyafuta tangu sasa hivi. Maserebahanda. In Jesus name. You are healed in Jesus name. Unasikiaje tumbo lako?
Maumivu yanapungua.
Maumivu yanapungua. Pa lesurida bahanda. Haya, pokea uponyaji. Pa anteba suva gande bilida bahanda basata papala. Sedebe. Pa pa Jesus' name, Father, I pray. Thank you. You are healed in the name of Jesus. Unasikiaje tumbo?
Limekata, maumivu yamekata.
Maumivu yamekata. Celebrate Jesus. You are healed in the name of Jesus. Unasikia wapi panauma? Dada, Yesu mponye dada yake. Na Mungu akasikia taarifa njema kuwa tayari amepona. Hofu na mashaka ninayoiona ndani yako tangu sasa ninaifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hofu na mashaka. Pa masuri dabahandos in Jesus name. You are healed in the name of Jesus. Na wewe umepona na yeye amepona. Amen. Yesu, nimeona haya ya mateso kwa muda mrefu.
Mesia,
Mantazuria. Pa! Yesu ingilia kati. Yesu ingilia kati.
Mesia, Mesia, Mesia,
Mwachie.
Mesia,
Mwachie. Shika ile tumbo, shika ile tumbo kwenye kitovu. Kwenye kitovu chake. You are healed in the name of Jesus. Mungu amekuponya tangu leo. In Jesus name. Amen.
Baba.
Unasikia wewe palikuwa panauma? Tumbo. Unalisikiaje sasa hivi tumbo lako?
Jisikia vizuri.
Celebrate Jesus.
Amen. Amen.
Nitaongea na wewe. Sikia wapi panauma? Haipotei. Na yale mateso umepitia kwa muda mrefu, kwenye changamoto yoyote ile, kwenye ndoa, kwenye uchumi, na yale madeni, aibu, ninasema katika jina la Yesu, ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo. Kama yeye Yesu alisema amefuta aibu, nimefuta hiyo aibu. Na hii mikono ianze upya kufanya vitu vikaonekana. Natamka havitakufa tena, havitakufa tena, havitapotea tena. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Hizo madhabahu za giza, hizo laana walizokutamkia watu ambao wanajiita ni watumishi, antariana antaradoshika, nimezifuta leo hii. Hizo laana walitamka juu yako mwanangu, ah! Ninatamka tangu leo, ninakurudisha kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu. Ninarudisha nafasi yako ya umiliki, nafasi yako ya umiliki. Nasema kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, miguu yako itapiga hatua kuelekea mafanikio. Gusa mgongoni kwake, kuna shida hapo kwenye mgongo. Antarabasite, gusa kwenye mgongo. Yes, tele. Pa! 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 Gusa vizuri. Ashintereka. Zinde konde ribaba. Ninarudisha kibali. Hautakataliwa kama ulivyokataliwa. I command.
In the name of Jesus. Mungu aponye maisha yako. Na kwa kuwa wewe umechaguliwa kama mbeba riziki kwenye familia, nasema ninakurudishia ile nafasi ya umiliki. Ninakurudishia ile nafasi ya umiliki. In the name of Jesus. Ninatamka possession of darkness kingdom haina mamlaka juu yako. Nasema kwa kuwa wewe ndio msaada pekee wa kwenu na wamekuzuia. Yes, God. Ndoto zozote unazoota za kukurudisha kwenu, hey! Hey! Umekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Umekombolewa kwa karaba
Nimekombolewa na Yesu aliyeniremia
inchile bahanda basata. Hey!
kwa bei ya mauti yake,
Washa!
aliyeniremia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake,
Take your offering. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako.
kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
In Jesus name. Amen. Mkono wa shirika. Mungu akupe mkono wa shirika. Mungu akuinulia watu, akupe mkono wa shirika.
Mimi mwana wake kweli,
In the name of Jesus. Take it. Take it. Pokea.
kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake.
Hii ni baraka yako. In Jesus. Mungu akupe mikono mipya. In Jesus name. Mungu amekuinulia mikono mingine ya kushika fedha na uchumi mpya. In Jesus name. Amen. You are blessed, daughter. Mungu akubariki sana. Nani amekuja na mama hapa? Yeah. Oh, God bless you. God bless you. God bless you. Mikono mipya imeumbwa kuanzia sasa. Mikono ya shirika. In Jesus name. God bless you. Mweke tu kwenye kiti cha mbele, aketi apumzike. Mweke karibu, mweke tu karibu hapo apumzike. Unaweza kuchukua bahasha yako kama una sadaka ya fungu la 10, sadaka ya shukrani, unaweza kuchukua bahasha yako tafadhali. Una sadaka ya fungu la 10, shukrani, unaweza kuchukua bahasha yako. Lakini kama uko hapa na ulileta cheti, ulileta passport, ni kusi usiondoke kabla hujachukua passport yako, hujachukua cheti chako. Lakini kuna wale ambao walileta kopi za vyeti. Basi kama ni kopi, basi chukua leo, nenda nayo nyumbani, and then Jumanne unaweza kurudisha hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu akubariki sana. Kama uleta kopi za vyeti, take, lakini kama uchukua vyeti vyako unaweza kuenda navyo moja kwa moja nyumbani. Lakini make sure unaenda navyo nyumbani.
Usipite kona kona zozote. Make sure ukibeba cheti chako, ukibeba passport size, ukibeba passport, visa, chochote kile kinachohusu safari yako, make sure usipite kona yoyote. Nenda nyumbani moja kwa moja. Na ukifika wewe nenda kumshukuru Mungu. Kama ulikuwa ni safari, nenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari. Lakini kama ulikuwa unaenda sehemu, nenda huko, amini kuwa Mungu anakupeleka. Amen. God bless you, na Mungu akubariki sana. Kama umechukua sadaka ambayo unahitaji sadaka ya fungu la 10, unaweza kunyosha mkono, pengine bahasha. Mtumishi wa Mungu yuko hapo anataka bahasha. Unaweza kuwapelekea bahasha ambao wanataka bahasha ya fungu la 10 au shukrani. Maisha yako. Tuombe kwa ajili ya mambo mawili. Mungu akafanye sadaka yako ya leo kuwa ni ukumbusho wa kumkumbusha maombi yote, na hautamkumbusha, nitamkumbusha mimi sasa kama kuhani wa nyakati za mwisho. Na jambo la pili, Mungu wa majeshi, wameleta sadaka hizi zote. Zaburi 20 umesema utakumbuka sadaka. Mungu, kumbuka sadaka hizi zote katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo iliyo hai. Mungu wa majeshi, kumbuka sadaka zao zote. Mungu, kumbuka muda kama sadaka, kumbuka chochote kama sadaka, kumbuka lolote kama sadaka waliofanya kwako. Na Mungu, asante kwa sababu utawasaidia, utawajibu sawasawa na mapenzi yako. E Mungu mtakatifu uliye hai, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, mioyo yao isiharibiwe na dunia hii, isiwe ni uchi, isiwe ni njaa, isiwe ni kiu, isiwe ni tamaa ikawaharibu. Jambo lolote lisiwaharibu wakiwa wanaishi hapa duniani, bali Mungu tunza mioyo yao na kuhifadhi hai, ili wakuone ukiwa pamoja nao katika siku za mwisho. E Mungu wangu, wasaidie watu wako wote ambao wako hapa, mioyo yao isiibiwe na shetani, wasijikweze mioyoni mwao, wafundishe kujishusha. Mungu wa majeshi, ninaomba kila aliyopo hapa kanisani, yeye atakuwa na uzao hata kama muda wa kupata uzao hujafika. Basi Mungu, saidia uzao wake usije ukakuacha wewe ukaabudu miungu mingine. Mungu wa majeshi, hata sasa wewe ni Ebeneza, ngao imara na tegemeo daima. Tunakuangalia wewe peke yako Mungu. Nenda pamoja nao na uwabariki wote. Bariki vyanzo vya mapato yao Mungu, katika jina la Yesu. Wengine ni mara ya kwanza kufika hapa kanisani, warudi na ushuhuda katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo iliyo hai. Ee Mungu mtakatifu, mtakatifu, uketie mahali pa juu pasili sana. E Mungu, ninawaficha watu hawa wasiibiwe na shetani. Ninaficha maisha yao yasipotezwe na shetani. Ninaficha maisha yao yasipotezwe na adui. Ninaficha maisha yao yasipotezwe na chochote. Kila ramani mbaya walizowacholea nimezifuta. Zaburi anasema 16 mstari wa 5, kila walipopima hatua zangu zilidondokea mahali pema. Ramani yako itakuwa ni nzuri ya maisha yako. Hatua za kazi yako zitaongozwa na yeye. Hautakwama wala hautakwamishwa tangu sasa. Mungu, kama uishivyo, umesema katika neno lako, kama hautaheshimu Namna ya hali ya ubinadamu wa watu, utaheshimu wanaokutumikia. Mungu, naomba heshimu na kujibu maombi haya leo, siku hii. Hata neno moja nililotamka kwenye madhabahu la kwako lisidondoke chini. Yote niliyowaombea yasije yakarudi bila majibu. Kama neno lako linavyosema, Isaya 59, neno lako ni kama mvua inyeshavyo katika ardhi, haiwezi kurudi bila matunda. Nami nawaombea watoto wa kiume na wa kike, ninawaombea wazazi wote na marafiki wote jumuishi wa Divine Embassy Ministries. Mungu awasaidie msidondoke chini, wala uzao wenu usidondoke, uchumi wenu usidondoke, na kila yoyote aliye invest kwenye hii madhabahu, Mungu mkumbuke, na ni wakati wa kuvuna kwake umefika. Kama kuna watu waliwahi kutoa fungu la kumi hapa au sadaka yoyote, kama uishivyo, wakumbuke na kuwajibu. In the name of Jesus, amen. Amen. God bless you. Karibu tumtolee Bwana.
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna nataku. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama